Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, leo tutazungumza baadhi ya hikma za Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, Allahu yarhamu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu katika kauli zake anasema, dhuqtu tayibat kullaha, dhuqtu tayibat kullaha falam ajid atyabu min alafiya, dhuqtu atayibat kullaha falam ajid atyab min alafiya. Na maana maneno haya kwamba nimeonja yaliyokuwa matamu yote kwa ujumla, kila lilokuwa tamu basi nishalionja, lakini katika yote haya sijaliona lililokuwa tamu zaidi kuliko afya. Kuwa na afya, Allahumma inna nasaluka alafwa wal afya. Afya ni uzima wa kila kitu, uzima wa akili, uzima wa mwili, uzima wa tafkiri, kutafakari, uzima wa kila kitu. Na hivyo ndilo kubwa sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nasaluka alafwa wal afya wal muafati daima fi dini wa dunya wal akhirah. Naam, na hiyo maana afya kwamba moja katika vitu muhimu Mwenyezi Mungu akikupa basi kama mwenye kumiliki kila kitu. Hilo moja, yani dhuktu tayibat kullaha falam ajid atyab min alafia, nimeonja vitamu vyote vizuri vyote, lakini sijaona iliyokuwa zuri zaidi kuliko afya. Kadhalika anasema Sayyidina Ali radhiallahu anhu, anasema kun fil hayati kaabiri sabil watruk waraaka kulla atharin jamil. Anasema Sayyidina Ali, kun fil hayati kaabiri sabil watruk waraak kulla atharin jamil. Na maana maneno haya ni kwamba kun fil hayati kaabiri sabil, kuwa katika maisha muda wako unaoishi uwe kama mpita njia tu. Kun kaabiri sabil, kwa sababu wewe utapita kama waliokushapita, na wajao pia watakuja na wapite kama waliopita wenzao. Hii ni sunnati haya, sunna ya maisha, kwamba unakuja unapita njia, na story inaendelea kuanzia kuumbwa kwa binadamu mpaka kikisimama kiama, kila binadamu anapita njia tu. Ikiwa kupita njia kwa dakika 5, ikiwa kupita njia kwa miaka 100, lakini unapita njia. Katika muda aloumba Mwenyezi Mungu kwake yeye si chochote si lolote. Sisi tunaona muda mrefu mtu ameishi sana, miaka 70, 80, 90, lakini kwa ujumla ukitizama karne zilizopita, karne 20, 30 nyuma, miaka 3000, 4000, 5000, wako wapi? Na kwa hivyo nawe utapita njia. Sasa kupita kwako njia, wacha athari nzuri. Anasema Sayyidina Ali, kun fil hayati ka'abi sabil, kila ukifikiria ujue kwamba wewe unapita njia. Kun, uwe mpita njia tu, usio kasa ndo nimeshafika, ndo maisha yangu yote hapa, nichukue starehe zangu zote. La, iko wewe mpita njia, hiyo njia unaoipita bila shaka utawacha athari. Watruk waraaka, na uwache nyuma yako kula atharin jamil, wacha nyuma yako kila athari iliyokuwa nzuri, alama iliyokuwa nzuri. Miguu ya fulani amepita, unafata ile miguu mpaka unajua kaendea wapi, kaingia msikitini, kenda pazuri. Kwa hivyo miguu, athari ile iwaongoze watu kwenye kheri. Wacha duniani athari nzuri, athari yako ya ilmu yako, vitendo vyako, maelekezo yako, hikma zako, kila kitu chako Kwa ajili ya maslaha ya watu wapate kufaidika. Usio umekuja duniani umeondoka ukawa hujulikani kabisa, umesahaulika. Lakini yule aliyewacha athari nzuri anatajwa na kuombewa dua kila siku na kuzidisha thawabu zake kila miaka ikenda, kwa sababu watu wanapata ilmu yake. Ndio tukaambiwa kwamba mtu anapokufa, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu, inqata amaluhu illa min thalath, amali yake inakatika ila kwa mambo matatu: sadaqatun jaria, kawacha athari jamili ya sadaka watu wanatumia, ikiwa kisima, ikiwa kajenga madrasa, ikiwa kajenga hospitali, ikiwa kafanya katunga kitabu. Kwa hivyo sadaqatun jaria au ilmun yuntafau bi, au ilmu ambayo inanufaisha watu, na nini, na waladun salihun yad'u lahu, mtoto mwema akimwombea dua. Na si lazima mtoto alomzaa, mtoto mwema hata maimamu au kina Imamu Shafi na Imam Hanbali ni kama ametuacha sisi kama ni watoto wake, tunaombea dua kila mara. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya amali zao. Tunaposikia kwamba walaisa lilinsani illa ma saa, binadamu hapati chochote katika ajr au madhambi ila kwa yale aliyoendea mbio mwenyewe. Na katika unaoendea mbio mwenyewe ni yale ambayo unayoacha baada ya kufa kwako, ni athari jamil, ni athari nzuri. Ilmu, sadaka, au watu uliwasomesha, au ibnun salih, waladun salih, mtoto mwema anayekuombea dua. Kadhalika anasema Sayyidina Ali radhiallahu anhu, anasema dhahaba ash-shababu fama lahu min audatin wa ata al-mashibu fa aina minhu al-mahrabu. Dhahaba ash-shababu fama lahu min audatin wa ata al-mashib fa aina minhu al-mahrabu. Na maana maneno haya anasema dhahaba ash-shababu, ujana umeshakwenda zake, fama lahu min audatin, haurudi tena, hakuna kurudi. Ujana ukishaenda haurudi tena. Fama lahu min audatin, hauna chance ya pili, hebu nirudi kidogo niwe kijana tena. La, wallahi hakuna kurudi tena. Watasikia yule bwana akafanya operation karudi kijana tena, kawa bora tu zaidi, lakini kurudi kijana tena, mengi alikuwa akiyafanya ujanani hawezi kuyafanya sasa. Anasema dhahaba shababu fama lahu min audatin, ujana umeshapita hauna kurudi tena. Wa ata almashibu, na uzee umekuja. Fa aina minhu almahrabu, wapi pa kukimbilia uzee usikukamate? Wapi? Fa aina minhu, wapi kutokana na uzee almahrabu utaweza kukimbia? Hakuna njia. Mwenyezi Mungu atupe husna khatima insha.